Karibu. Mama, umekuja na mgeni?
Wewe nakuhusu. Eh? Yaani sijui watu wengine wapoje. Hivi wewe mtoto hujafunzwa kwenu eh? Yaani mimi nimekuja na mgeni, sijaja na mgeni. Wewe kinachokuuma kukuuliza ni kitu gani? Wewe
Sio chochote. Kwani kukuuliza kuna matatizo?
Wewe tena usinijibu wewe. Nisije nikakudhalilisha mbele ya mgeni. Umesikia wewe?
Hata hivyo nimekuheshimu kwa sababu hapa ndani umethaminiwa.
Vitu vingine havina adabu hivi. Kwenda huko usiniharibie mgeni wangu, nipende. Mume wangu mzee Ngundu, nimeamua nilete msaidizi, yaani mfanyakazi wa kuweza kumsaidia Martha kazi ndogo ndogo, maana ni kama anateseka, mfanye sijui kazi za ndani ama ana miguu majani afa juu nini. Kwa hiyo huyu ndio nitakuwepo naye kwa sasa.
Asante Kalesi. Mke wangu umesema huyu ni nani?
Huyu ni mfanyakazi.
Unajua kusoma sijui, ina maana hata picha lenyewe ina maana nashindwa kuliona. Huyu ni mfanyakazi. Haya baba, unaitwa nani?
Mimi naitwa Kinyoya. Naitwa Kinyoya kama unavyoniona.
God have mercy upon us.
Tume ya timu. Mtu mwenyewe anaitwa Kinyoya. Haya baba, Martha, umemwona Kinyoya?
Ndio baba, anafaa kuwa mfanyakazi wetu ili aweze kupata pesa kumwongezea kipato. Bora hata huyo mama kamleta, atanisaidia kazi zangu zingine pia.
Aya, Kinyoya baba, kwa niaba ya mwanangu Martha, karibu.
Asante mzee wangu.
Baba, nipelekee labda begi chumbani kwako.
Umpelekee wewe, umpelekee begi wapi? Yaani umetumwa?
Sasa kuna ubaya gani kama mtoto akimpelekea begi? Mpelekee begi.
Wewe hilo begi umpelekee wapi? Eh?
Sasa mama Martha, kuna ubaya gani kama mtoto akimpelekea begi mgeni ndani?
Naogopa ataumia begi zito.
Mpelekee. Mpelekee.
Sasa nitakuonyesha na chumba chake.